Kamanda wa polisi mkoani Singida Stella Mutahibirwa amesema uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni tamaa za kimwili na mbinu aliyoitumia mtuhumiwa kumhadaa mhanga huyo kwa kumwahidi kuwa atamuoa na kumpeleka nyumbani kwake.
Majira ya saa 7 za usiku ndipo ambapo tukio hilo lilitokea baada ya mtuhumiwa kumdanganya mwanafunzi kwamba atamuoa na angemsaidia kupata maisha mazuri kuliko ambayo anaishi na wazazi wake. Tukio hili lilitokea mtaa wa Salimini, maeneo ya soko kuu la vitunguu. Baada ya polisi kupokea taarifa hizo na kufanya uchunguzi, katika uchunguzi wa awali ilibainika kuwa chanzo cha tukio hilo ni tamaa ya kimwili na mbinu iliyotumika ni kumhadaa muhanga kwa kumwahidi kuwa atamuoa na angempeleka nyumbani kwake ambako angempatia maisha mazuri. Jeshi la polisi lilifanya msako mkali na tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye bado ameshikiliwa kituoni kwetu, na katika mahojiano mtuhumiwa alikiri kutenda kosa. Taratibu za kumpeleka mahakamani zinaendelea na tayari jalada la uchunguzi limefikishwa ofisi ya mwanasheria wa serikali.